Wewe unasikia saa Trump ako na mjunior mwingine ameshine aje kwa hiyo sherehe yake, anaitwa Barron Trump. Na wase wanasema hadi kako na aura, na mimi najiuliza kama kako na aura basi akina Kateno ako na akina nani? Okay, achana hako. Sasa wewe unasikia huyo boy ako 18 years, na sasa time yenye alikuwanga youth, kijana mdogo, alikuwanga ameishingi kufichwa, hata hajatokeanga hata kidogo. Sasa kama kuna time yenye alizoza kabisa na wase wakamjua sana, wase wengi wa US walimjua time yenye mzee wake alikuwanga anafanyanga hizi election. Juu sasa vile mzee wake anasemanga, so jua sasa mzee wake alikama akaanza kucampaign sasa online kwa ma podcast na ma spaces kama hizi sasa zenye si zile mainstream kama zenye wase wamezoeanga hapa hivi. Akaanza kwenda kwa msee kama Joe Rogan na akaenda kwa wase wengine kadhaa. Na hizo zote anasema ati ni Barron Trump ndiye alimchapia, na through hiyo kumchapia hivyo ati ilifanya akawin youth vote by 36%. Wacheki hiyo ni percentage ingine big sana. So hadi naona wase wengine wanasema ati aka kaboy kulingana na ile design yenye kanakaa na ile design yenye kanajitokeza, anakaa ni kama hadi anaweza fika mahali akuwe preso. Juu unacheki hata kwa hiyo inauguration alikuwa amekaa kando ya Musk, but hapo hivyo kando ya Musk kuna vile Musk alikuwa anakaa ni kama ana act vi stupid kulingana vile wase wanasema, but ukiangalia huyu boy kuna vile alikuwa ana act composed, yani Musk alikuwa na furaha ingine yenye ni kama anashindwa kujicontrol. Sasa kwa hiyo event time yenye mzee wake alikuwa anaintroduce watu, time yenye ilifika akamuita kwa zile za Barron Trump, anauliza, "Does anyone know him here?" Wase kwa zile za hey, wamempigia manduru, kaboy kamesimama. Cheki ni kijana mdogo amesimama nini, ako zile za ameweka mkono, cheki ile design ya mafootball hapa hivi, like anaonyesha anabambika kusikia hizo machance. So ako zile za anamwambia, "Say my name, say my name, say my name." So wase ako zile za Barron Trump, Barron Trump, Barron Trump. So alikuwa anabambika nazo sana, zilikuwa zinamjenga, lakini labda ni juu ni kijana mdogo. But wewe ukiangalia hivi vizuri, wewe unaona kama Trump sasa ndio anataka kutengeneza dynasty juu juu yaka kaboy sasa vile unakacheki hivi after hiyo inauguration mzee katakwanga kanazoza kila mahali penye anaenda, atakuwa kama Charlene Ruto. Unaona Charlene ako huku, ako huku, ako huku, ako huku. So utakuwa Trump akienda shughuli anaenda nako, anaenda nako, anaenda nako. So mambo ya Trump sijui sana kama ako na mjunior mwingine mbigi, but sasa huyu, now that huyu ndio ameshow kitu kama ya mtu anaweza kuwa muimportant, itakuwa genje sana kucheki zile mamoves aka kaboy kataka kana make. Na tuna hope kata invest kwa vitu za maana mazee huko hivyo kwa ma tech, kasi invest kwa vitu sijui ziko aje, ka invest kwa vitu important mazee. Barron Trump mzee bana, tunakuangalia sana.